Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo, ninataka kutoa onyo kwa watumishi ambao mmekuwa mkipenda kujengewa makanisa yenu na wafadhili. Sio kila mfadhili anatokana na Mungu. Kuna wengine ambao sosi yake ni shetani kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye nyumba ya Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17, sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Ni kweli kwamba kuna wakati ambao Mungu akitaka kufanya kitu fulani anaweza kumtumia mtu aliyeokoka, na kuna wakati Mungu akitaka kufanya kitu fulani anaweza kumtumia hata mtu asiyeokoka. Ikiwa alimtumia punda, tafsiri yake ni kwamba anaweza kumtumia mtu yoyote kutekeleza adhima yake fulani. Lakini tunachokitafuta sisi ni kwamba iwe ni mapenzi ya Mungu kwa huyo mtu kutumika kufanya kitu fulani, unless otherwise kuna uharibifu mkubwa sana ambao unaweza ukatokea kwenye nyumba ya Mungu. Ukisoma kwenye maandiko utaona habari za Daudi. Daudi alizuiliwa na Mungu asimjengee nyumba, na Mungu akasema kabisa, ni kwa sababu mikono yako imeshamwaga damu nyingi, kwa hiyo hautanijengea wewe nyumba. Badala yake mtoto atakayetoka viunoni mwako, yaani Suleiman, ndo atakuja kunijengea nyumba. Sasa ikiwa huyu mtumishi Daudi ambaye nao tunapozungumza yuko mbinguni, Mungu alimzuia kujenga nyumba yake, sembuse hao wafadhili mnao waokoteza okoteza. Yaani unakuta kabisa makanisa mengine ya Kipentekoste yanatafuta wafadhili wa kujengewa makanisa. Na nikwambie, hii ni hatari kubwa sana, kwa sababu mnaweza kukaribisha uharibifu kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni kitu cha kuheshimiwa sana, na lazima mtafute mapenzi ya Mungu. Anapojitokeza mtu kusema niko tayari kufadhili hapa kujenga, tafuteni mapenzi ya Mungu ya kwamba huyo mtu ni kweli ametumwa na Mungu au ana mkakati wa kipepo nyuma yake. Leo hii kuna makanisa mengi ambao yalikuwa moto, lakini mara baada ya kuhamia kwenye majengo ambayo walikuwa wamefadhiliwa, I say wamepoa 100%. Maovu yameingia, magomvi yameingia, machafuko na mipasuko imeingia. Kwa nini? Kwa sababu yule aliyefadhili hicho kitu hakuwa katika kusudi la Mungu, badala yake alikuwa ni mjumbe wa shetani wa uharibifu. Kwa hiyo unakuta wanapojenga mahali fulani kuna alama, kuna nembo ama kuna kitu ambacho wanakiambatanisha kwenye ile kanisa. Wanapokiweka hicho kitu kwenye ile kanisa, kinachotokea ni kwamba wale wote watakaoingia ndani ya hilo sinagogi, ndani ya hilo jengo, watakuwa ni miliki ya shetani, na hata watakapokuwa wanafanya ibada, watakuwa wanafanya ibada za mashetani, kwa sababu yule aliyehusika kwenye kujenga, wengi wana mikataba na kuzimu, wengi ni wanachama wa Freemasons, wanajitolea kama wafadhili ili wateke makanisa. Wanapojenga kuna vitu, kuna alama wanaweka humo ndani. Kwa hiyo ninyi mnapokwenda pale mtajikuta automatically mnanaswa na mitego ya ibilisi. So muwe makini sana, muwe makini sana. Huu sio wakati wa kupambana kibinadamu kutafuta wafadhili. Mungu anajitosheleza kufanya kazi yake kikamilifu. Kikubwa ni kumsihi Mungu asimame na kuonekana kwenye kazi yake, alafu Mungu atajua kwamba ni kitu gani ambacho atafanya ili kazi yake isonge mbele. Lakini jitihada za kibinadamu, cha kushangaza ni kwamba asilimia kubwa makanisa ya Kipentekoste leo yanatembea na wokovu wa vyeti. Yaani akijitokeza mtu tu tajiri fulani kwamba ninataka nifadhili kujenga makanisa, wanamuuliza tu, umeokoka? Ndio. Una dokumenti zozote kutoka kanisani kwenu? Ndio, dokumenti hizi hapa. Wakijiridhisha kwenye maandishi. Yaani zamani watu walikuwa wanatafuta kujiridhisha rohoni wokovu wa mtu, lakini leo hii wanajiridhisha mwilini kwa maandishi. Yaani akiona tu maandishi yamemridhisha, basi wanampa ruhusa ya kufanya hicho kitu. Na ndio maana leo kuna madhehebu kongwe ya Kipentekoste ambayo yalikuwa moto wakati wa nyuma, lakini sasa hivi yamepoa. Ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Wamekuwa wakifadhiliwa vitu vingi sana, majengo, mazawadi mbalimbali, mavitu mbalimbali, mavyombo ya muziki, kila kitu. Alafu kinachotokea sasa ni uharibifu mkubwa unaingia kwenye hiyo kanisa. Mungu awabariki, lakini Mungu awape neema ya kutambua Kwamba Mungu anajitosheleza kwenye kila kitu. Mnachotakiwa kufanya ninyi sio kupambana katika jitihada za kibinadamu na sio kumruhusu kila mtu anayedai kutaka kufanya kitu fulani kwenye nyumba ya Mungu, mnamruhusu tu from nowhere na hamna uhakika naye kiroho, mna uthibitisho tu wa maandishi. Muwe makini sana, kwa sababu mtaiharibu kazi ya Mungu. This is Prophet Justin. Shalom.